Hivi nadhani mnaweza mkaona kwamba serikali, most of the institutions, unaandika barua hata kujibiwa huwezi, kwamba tu tumeipata barua. That is the level ya kukosa uwajibikaji tulipofikia. Sasa nadhani hayo ni mambo ambayo sisi wenyewe tuanze kujitathmini tu, lakini hakuna utamaduni huo, na tena unapeleka katika ofisi, katika wizara nyeti kabisa, ambazo ni kusema kweli inasikitisha kwamba hata ofisi hii nayo pia unapeleka barua, hata kujibiwa kwa acknowledge tu, nimepata barua tunaifanyia kazi, you never get a response. Sasa ile ni kuonesha level ya irresponsiveness ambayo tunayo, level ya lack of accountability ambayo tunayo ndani ya serikali. Kwa hivyo tunaposema tunataka kiwango cha uwajibikaji kwetu sisi kiwe kikubwa, mimi nakitizama katika mwelekeo huo, na kwamba watu waone kuna serikali inawatumikia, na of course panapohitajika kuweka mguu chini, alokosea akachukuliwa hatua, ni sehemu ya uwajibikaji, lakini isionekane ikawa kielelezo cha serikali ni marufuku tu. Maanake sasa hivi kitokea tatizo wala hatujiulizi, je, kuna alternative tunaweza tukafanya, tunaweza tuka facilitate vipi watu wakaendelea na haya mambo yao, lakini wakati huu tunajipanga kuchukua hatua ambazo hazito watu sana. Kwa hiyo tumefika pahala tunaonekana kama serikali ni mzigo kwa watu. Serikali imekuwa kama ni chombo cha kukwamisha, wakati serikali inatakiwa iwe chombo cha ku facilitate. Sasa na sisi tuna taasisi ambazo ni cross cutting mtambuka, kwa hivyo ambazo zinagusa wananchi moja kwa moja. Kwa namna tunavyoweza kutumia, tunavyoweza kuimarisha uwajibikaji kwa misingi tunayoeleza. Maana lolote unalofanya lazima lionekane na tija yake, na lolote unalolifanya kama ni mageuzi lazima liwe measurable, ionekane kwamba aha, ulikuwa hapa, leo uko hapa.